Kwa kwanza nianze kuitambulisha kwanza meza kuu ambayo nimeongozana nayo leo. Upande wangu wa kulia hapa ninaye mkurugenzi wa matawi na wanachama wa klabu ya Young Africans Haji Mfikirwa, lakini pia kama mnavyoona tumeambatana pia na waongozaji na wasanii nguli wa tasnia ya Bongo Movie. Nikianza na upande wangu kushoto hapa tunaye tajiri au mkongwe kabisa kwenye tasnia ya Bongo Movie Steve Nyerere, lakini pia tunaye mzee wa Panguso Kipunje, lakini jina lake maarufu zaidi ni Jimmy Mafufu.
Au rais wa Yanga asili.
Mwisho hapa tunaye mrembo kutoka kwenye tasnia ya Bongo Movie, dada yetu Husna Sergeant. Najua kuona lineup hii kwenye meza kuu kumeleta pia maswali mengine. Pengine mmezoea kuniona hapa niko na mkurugenzi wa wanachama, tunakuja kuzungumza mambo yetu ya usajili wa wanachama, mambo yetu ya watu kulipia kwenye application. Lakini leo tumeongeza hapa watu kutoka kwenye tasnia ya Bongo Movie. Na sura hizi ukiziona, maana yake hilo jambo linamaanisha ukubwa wake. Na leo mtafahamu kwa nini hawa watu wako hapa na ukubwa wa hilo jambo ni jambo gani. Tumekuwa tukitoa matangazo kwa siku hizi mbili, tukiwaambia Watanzania, tukiwaambia mashabiki, tukiwaambia wanachama wa Young Africans kwamba historia imekamilika. Na pale mlikuwa mnamuona President wa Young Africans Engineer Hersi Said, mlikuwa mnamuona makamu wa rais Arafat Haji, mlikuwa mnaona pia na baadhi ya wachezaji wa Young Africans. Tukawa tunawaambia historia imekamilika. Ni historia gani ambayo imekamilika? So tunafahamu siku chache zijazo timu zetu za Tanzania au mpira wetu wa Tanzania unakwenda kwenye kick-off ya msimu unaokwenda kuanza wa 23-24. Mwanzo wa mashindano kwa timu zetu Tanzania ni kwenye ngao ya jamii pale Tanga. Pale ndio kick-off sasa ya msimu wa 23-24. Msimu uliopita maana yake unamalizika immediately baada ya msimu mwingine unaoanza. Msimu wa 22-23 unakwenda kumalizika pale tu kick-off ya ngao ya jamii itakapoanza. Ngao ikianza maana yake tunaufungua msimu mpya wa mashindano wa 2023-2024. Sasa sisi Young Africans msimu uliopita tumekuwa tukiwaambia mara kwa mara ni msimu wetu wa kihistoria kwenye klabu yetu. Msimu wa 2022-23 ni msimu wa kihistoria kwenye historia ya klabu ya Young Africans. Kwa nini ni msimu wa kihistoria? Klabu yetu imefikisha miaka 88. Lakini tunautaja msimu wa 2022-2023 kuwa msimu wa kihistoria kwa sababu kwanza tumeweza kutoa mataji yote ya ndani, kwa maana ya ngao ya jamii, tulibeba kombe la Azam Sports Federation, tukachukua pia na ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kama haitoshi, mambo hayo Yanga imekuwa ikifanya mara nyingi kwenye mima yake. Ubingwa huu ulikuwa ubingwa wa 29, maana yake mara 28 alikuwa amechukua. Tumefanya mara nyingi kuchukua ubingwa wa ndani, kuchukua ubingwa wa FA, kuchukua pia ubingwa wa ngao. Lakini mwaka jana kwenye msimu uliopita tumeichukua ile treble pamoja. Lakini kilichoongezeka cha thamani zaidi, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu tukafika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Hiyo ilikuwa hatua kubwa zaidi kwenye historia ya klabu yetu kuifikia. Kwa miaka 88 klabu yetu ilikuwa haijawahi kucheza mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Sasa kama ambavyo tukiwaambia kila siku, klabu hii ni klabu inayoongozwa na viongozi wasomi, wenye weledi, wabunifu, wanaojua maana ya historia kwenye klabu yao. Tukasema hii historia haitakiwi kupotea. Sisi tupo hai leo, tumeishuhudia Young Africans ikitawala ligi za ndani, lakini ikifika fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kuna vizazi vitakuja, kuna watoto watakuja baada ya sisi, kuna wajukuu zetu watakuja, na kuna vitukuu vingine vitakuja huko. Utafika mwaka 2000 hapa na 88 utafika hapa. Kwa Mwenyezi Mungu pengine kuna katika sisi atabahatika kuwa hai, awe mfano kipindi hicho. Lakini pengine zikawa tukawa tumepotea wote sisi.
Lakini tukipotea sisi haimaanishi historia yetu ya msimu wa 2022/23 inatakiwa ipotee. Historia hii inabidi itunzwe, vizazi na vizazi vitakapokuja viweze kuukumbuka msimu wetu wa kihistoria. Na hapa sasa ndiko ambako tumekwenda kuikamilisha historia yetu kwa kuhakikisha historia yetu ya Young Africans inakuwa sehemu moja na vizazi vitakavyokuja viweze kuukumbuka msimu wa 2022 2023. Uongozi wa Young Africans unapenda kuchukua fursa hii kuwatangazia wanachama na mashabiki wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla. Historia tuliyokuwa tunaisema ni historia ya msimu wetu uliomalizika, na club imekwenda kuandaa documentary maalum itakayozungumzia mafanikio yetu na msimu wetu wote wa 2022 2023. Historia hii kuna vilabu vinaamua kuiweka kwenye vitabu. Pengine mngeweza kuona vitabu mbalimbali vikiandikwa kuhusu historia hii. Mngeweza kuona njia nyingi za kuitunza historia hii. Lakini Young Africans kwa kutambua tupo katika ulimwengu wa kiteknolojia na sisi ni klabu ambayo ina wanachama wenye vipaji tofauti tofauti, tukapata mawazo, tukapata maoni na tumeenda kutengeneza official documentary ambayo itaitwa Historical Season ya Young Africans msimu wa 2022 2023. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wenzetu wa benki ya NMB ambao wao wamechukua nafasi ya kuwa mdhamini wa documentary ya Young Africans ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuelezea msimu mzima ulivyokuwa. Na tunaposema documentary, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnatufuatilia, maana yake kila details ambayo wewe ulikuwa unaisikia kwa mbali utaijua ndani ya documentary. Kila taarifa ambayo ilipita kwenye msimu wetu, kila tukio tumelipackage sehemu moja, tumekuwekea hapo kwenye hiyo documentary. Kama watu mna kiu na exclusive ndani ya documentary ya Young Africans, kwa sisi wana taaluma ya habari, ndio mahala ambako sasa unaweza kwenda kupata taarifa zote. Bana, Yanga ilisafiri ikaenda kushinda Algeria. Ile safari ya Yanga, kitu gani kilimotivate katikati ya hiyo safari, nini kilitokea, viko ndani ya documentary. Yanga ilipitia hiki na hiki, hayo waliopitia hayo tulikuwa tunayatunza kwa ajili ya kuwa package sehemu moja, ili wanachama, mashabiki wa Young Africans na Watanzania waweze kuona, la pili kujifunza kuhusu yale ambayo yametokea kwenye historia yetu. Ziko timu hapa zimebakia na historia ya mdomo tu, mkurugenzi. Sisi tumecheza fainali, sisi tumefanya nini, lakini hakuna historia inayosupport hilo jambo. Hakuna historia inayosupport hilo jambo. Mtu mmoja akakusanya vizibo akaviprint print akavaa begani akasema hii medali. Lakini historia hizi lazima zitunzwe ili vizazi vinavyokuja baada yetu vione kwamba okay, hii timu ilifanya mafanikio haya msimu huu, iko wapi hiyo historia? Kwa hiyo tumewapa nafasi waandishi wapate elimu ya kuona nini kimehappen kwenye msimu huu wa kihistoria ya Young Africans, lakini pia vizazi vijazo viwe na ushahidi kwamba Yanga ilicheza fainali ya CAF Confederation na hii ndio safari yao ilivyokuwa. Baada ya kuwapongeza NMB wakubali kuwa wadhamini, niwatangazie sasa officially documentary hii tutaizindua siku ya Jumatatu, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Tutaizindua siku ya Jumatatu kwenye ukumbi wa sinema pale Dar Free Market. Wote nafikiri mnapafahamu pale Dar Free Market, kwenye zile kumbi za sinema pale, ndiyo documentary ya Young Africans official itakwenda kuzinduliwa pale. Leo baada ya mkutano huo wa waandishi wa habari, tutapandisha trailer la documentary hiyo. Mtakwenda kuiona ndugu zangu waandishi wa habari kupitia Instagram page ya Young Africans, kupitia pia page nyingine ambazo watu wanazifuatilia, kupitia application ya Young Africans, kupitia Yanga TV, kupitia online media ambazo tuko nazo. Tutawasambazia hii trailer, mtakwenda kuiona, mtakwenda kuona quality ya kila kitu ambacho kipo ndani ya hiyo documentary ya Young Africans. Ninaposema hii ni club kubwa, Tunatangulia hatua moja mbele kuonyesha watu wengine namna gani klabu kubwa inafanya vitu vyake. Na hiyo ndio sababu, kwa sababu tumegusa kwenye documentary hiyo, ni tasnia ambayo iko na wataalamu wa kudili na hayo mambo, na ndio maana leo mnaona tuko na baadhi ya masinia katika tasnia ya filamu Tanzania ambao kwa namna moja au nyingine michango yao, maoni yao, miongozo yao ili isaidie Young Africans kwenda kutengeneza documentary hii ya kihistoria ambayo vizazi na vizazi vitakuja kuikumbuka. Jumatatu inshallah pale Dar Free Market tutakwenda kuizindua documentary hii. Ni shughuli ambayo wanachama, mashabiki, wadau wa klabu ya Young Africans wataalikwa, haina kiingilio. Ni shughuli ambayo wadau, mashabiki, wanachama wa Young Africans wataalikwa kwa uwakilishi wao. Na ndio maana tunaye hapa leo mkurugenzi wa wanachama atuambia pia yeye ni mfumo gani ambao utumika kualika wakilishi wa wanachama kuja kwenye uzinduzi huu. Kama kuna vitu ambavyo unatakiwa uifuatilie kwa makini na vitakufundisha namna klabu ya mpira inavyoendeshwa, ni hii documentary ya Young Africans. Msimu huo una mambo mengi sana ndugu zanguni. Msimu haupo na furaha tu. Hata timu ikiwa inashinda, hapa kuna somo linatolewa, timu inashindaje hizo mechi. Kuna elimu kubwa tutaipata kama mashabiki, kuelewa zile insight stories za ndani, kuelewa maandalizi ya mechi ya ndani yanapokwenda, hao wachezaji wana react wakati mwingine timu inaposhinda poteza mchezo, hao uongozi unapitia nyakati ngumu, mambo yanapokuwa magumu kwenye kuendesha timu. Taarifa zote hizo.